Wewe ni nani? Na kwa nini unanikimbilia?
Kaka, mimi ni nani? Swali gani hilo unaoniuliza mimi? Mwache basi utani kaka.
Masihala? Hebu subiri kwanza.
Ni mimi mdogo wako.
Omi. Maskini. Nimekurupuka kumkumbatia. Isikute sio Omari ndo ule mlango. Lakini kama ni mlango, nawezaje kuushika na ni mlango wa kichawi?
Kaka.
Karibu Omari, vipi? Karibu Omi.
Asante.
Safi. Karibu ndani Omari.
Asante.
Una shida gani?
Tatu, nisikilize basi.
Aya, ongea haraka.
Najua nimekukosea hapo mwanzo, ukanisamehe. Tumeenda nyumbani, nimekosea tena. Nimerudi vile vile unisamehe. Najua nimekosea. Lakini mimi ni binadamu na ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Naomba nisamehe. Alafu kwa ile hali mimi mwenyewe sipendi kukaa vile. Sijui kulala kwenye maboksi, sipendi mwenyewe. Naumia. Sometimes hali inayonipelekea vile mazingira ya pale nyumbani, kula yao mimi, vaa yao mimi, kiufupi mimi ndo baba, mimi ndo mama. Japokuwa mama yetu yupo, ila mimi ndo nategemewa pale nyumbani.
Yaani wewe Mbonde, una bahati yako tu umejaliwa kubembeleza. Huenda labda hayo unayoongea ni ya ukweli, basi nikusamehe.
Ni wewe tena. Uko magi kabisa yani. Wewe si ndio kuja nyumbani siku ukajitetea, oh, msamehe tu kakako kwa ajili yangu. Si ni wewe? Ndio tabia zako. Eh? Ndio tabia zako sasa. Muone kwanza mtu mwenye huna tai leo hadhi kwanza. Hebu kwanza muone. Yaani huna hadhi ya kutembea kakako japokuwa hana hela, hana kazi, hana chochote. Upo my dear. Kwa ile siku nipoharibia mambo yenu kule nyumbani, mambo kujafanyia msituni, si ndio? Eh? Una taibu. Alafu kwa sababu mtazame ulivyo.
Hadija, karibu.
Asante, habari?
Nzuri, za kwako?
Nzuri. Mbona leo unahudumia wewe? Mama yuko wapi?
Hii nimemsikia tu mama yumo ndani.
Aha, kazi inaendeleaje?
Meacha tu. Biashara ngumu toka haya matukio yanayotokea kwenye hiki kijiji.
Ni kweli. Maana hata mimi pia na wasiwasi. Hata ninapokuwa naenda shule siendi kwa amani. Haya basi sawa, nipime mafuta ya 400.
Na wewe ndio mteja wangu wa kipekee. Leo nikupendelee.
Mbona sasa unipunguzie?
Sawa wapi? Mama sija kaninyonga bure.
Basi sawa. Lako hiyo.
Asante, karibu tena.
Vipi, mbona siku hizi kakako mbona simuoni?
Kakaangu yupo tu, ila toka hizi changamoto zinazotokea hapa, nahisi na ofisi yao imefungwa, lakini alikuwepo tu, labda atakuwa ndani.
Ah, nilikuwa namuulizia tu, si unajua siwezi tena hichi kijiji chetu majanga yake. Haya basi sawa, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Haya.
Karibu sana Niki. Naona leo umenitembelea.
Ah, nimekutembelea. Mimi si nikwambia hapo mimi vitu vangu nikisemaga vinakuwa vya kweli. Lakini vipi? Hamna hata chai kidogo kiupolo cha jana kilichobakia viazi vikavu?
Ah, chai tumemaliza maana leo nimeamka asubuhi sana kumwandalia mdogo wangu chai. Anajisikia vibaya, tumbo linamsumbua.
Ah, kale kadogo kako anaumwa?
Eh, anaumwa. Kwa hiyo tumekula chote tumemaliza.
Ah, basi sawa. Japokuwa amemaliza kiporo chote sio mbaya, na mdogo wako pia mpe pole. Lakini bwana, dhumuni yangu mimi kuja hapa, cha kwanza brother karudi. Brother amerudi na kilichonifanya nimekuja hapa bwana, ana shida na wewe, yani nimekuja kukuita. Unakumbuka siku ile mwenyewe ulikuja na mashida shida yako pale? Kwa hiyo unaweza ukaenda kumuelezea, ukaingiza humo humo.
Okay. Mjumbe amerudi?
Amerudi yeye.
Mbona kama kuna kitu kimepita? Au ndo michezo hiki kijiji wanataka kunichezea na mimi? Labda ni hofu yangu tu. Ah.
Ah. Sawa. Sasa ngoja nimwage mdogo wangu ili tuweze kuondoka.
Ah. Sawa, mimi unanikuta hapa, I'm here. I'm waiting still. Wewe brother, mbona huji? Ndio bwana brother.
Tuondoke.
Ah. Ni huku twende sasa.
Ah, tuondoke. Twende.
Ah, nilishakwambia huyo mtu mfikisheni katika ngazi za uongozi, usikae kubishana naye. Mimi nimesharudi, kwa hiyo njoo tuonane ili nikupe maelekezo. Usijichukulie sheria mkononi. Serikali na mkono mrefu, hiyo hawezi kukimbia kwenda mahali popote.
Kwa sasa nitakiwa nibadili muonekano, maana naona watu walishanihisi. Natumai binti atanifaa, ana muonekano wake ni mzuri na anapendeza.
Sasa nitakupigia baadaye. Nina kikao cha dharura. Asante sana. Wewe achana naye, achana naye. Atanijua mimi ni nani. Hai. Karibuni. Okay. Vijana nimewaita katika hichi kikao cha muda mfupi na sitaki mkae kwa muda mrefu. Na najua mtajiuliza kwa nini nimewaita ninyi. Nimewaita kwa sababu nyinyi ndio vijana, taifa la kesho, ambao bado mna nguvu. Siwezi kuwaita wazee kwa sababu wale hawawezi kusaidia chochote. Nimerudi katika safari yangu. Nilikuwa nimetoka, nilimwachia maagizo mdogo wangu. Wewe, nishakuzuia kuvaa vitu vya mjumbe, usikii? Miwani yako si hapa.